Shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Wizara ya Elimu Kaunti ya Bungoma ikiongozwa na Waziri wa Elimu kaunti hiyo Agnes Wachie, wakiwemo na wakilishi wadi Anthony Luseneka na Vitalis Nyongesa wamekutana na wanafunzi wanaonufaika na mpango wa basari ya kaunti ya Bungoma wa kata ndogo ya Kanduyi, huku wakilishi wadi wakitaka serikali za kaunti kuwekeza pesa zaidi kwenye elimu ili kuhakikisha wanafunzi wanasalia shuleni.
Watoto kuna wale wanatoka kwa familia ambazo ni ziko na mapato ya chini kabisa, and that was objective of the scholarship: vulnerable and needy but very bright children. And you can remember in 2014 Governor Lusaka alichukua mtoto ambaye alitoka kwa familia ya chini sana na alikuwa amefanya mtihani vizuri sana, alikuwa amepata marks above 400, akampeleka Alliance High School, and from Alliance huyu mtoto alienda University ya Nairobi na akasoma vizuri akawa daktari. Saa hizi anafanya kazi. So sisi tumechukua hawa watoto kwa sababu tunajua hawa watoto wako na challenges mengi sana huko nyumbani, na tumeweza kuwalipia school fees. Sisi ile siku, I mean, vile tumekuja hapa tunataka kudhibitisha kwamba sio tu school fees tunalipa, lakini tunafuatilia tuhakikishe hawa watoto wamepita mitihani zao na wawe watoto wa wale wanaweza rudi hapa wajenge Bungoma County. The challenges that they are facing huko nyumbani, ndio maana tumeleta watu wawaongeleshe in terms of guiding and counseling, kwa sababu kuna wale utawaangalia hata tukiongea unaona mtoto ni kama anatoa machozi.
Leo imekuwa siku yetu ya kwanza wakati tulipanga ratiba ya kwenda kwa kaunti mzima ili tuweze kuongelesha watoto wetu, ile tumeita kwa kimombo mentorship program. Kwa hivyo tumeanzia hapa Kanduyi constituency, shule ya upili ya Bungoma Boys, ambapo tulitarajiwa tukuwe na watoto 576 ambao tuliweza kuwasajili kwa hii support program.
Kama watoto kuwasukuma performance yao ikuwe mzuri form 4, wa join hiyo Equity Wings to Fly. I think wakijoin those nice universities watakuja kusaidia hii kaunti yetu. So kama assembly tumeweka pesa lakini haitoshi, kwa sababu ukiangalia financial year 2024 2025 we only budgeted for 45 million na tuko na 3000 students.
Ile grade, mean grade ni kama ni C+ ambapo wanajaribu, lakini tunasema waeke fora kabisa. Na mimi kama mheshimiwa niko kwa komiti ya education, na sisi ndio huwa tuna allocate pesa hii ya bursary, na tumeona hii pesa iko chini kidogo, ndio maana huwa tunaambia hii serikali yetu iweke mikakati pale pale. Nyuma awali tulikuwa tunalipia watoto wengi na walikuwa wanafanya vizuri sana.